Kwamba sisi ni mabingwa mara 4 mfululizo wa misimu iliyopita, kwamba sisi tunajua njia gani za kuchukulia ubingwa. Lakini napenda niwaambie tena, sisi ni mabingwa mara 5 watarajiwa wa kombe hili la NBC na mabingwa mara 5 mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Alafu sisi tunajua mbinu ya kuchukulia ubingwa, lakini tunapenda tuambie kwamba mwaka huu ndio mwaka rahisi, ndio mwaka mwepesi kuliko miaka yote iliyopita. Labda tu nikwambie hilo kwamba tunachukua tena ubingwa kuwa mara 5 mfululizo na wakutuzuia sisi hatumuoni.
Okay, shukrani, sisi tutakutafuta mwisho wa msimu tujue.
Mimi sio mwisho wa msimu, mimi nimekwambia tena, hawa leo Prison walikuwa wanakufa goli 5. Maana sisi tuliandaa kifurushi chetu cha kutosha tu. Tukampa goli 6 Dar City, tuitaka leo tumpe 5 Prison. Sema kwa nidhamu, kwa heshima ya mama yetu Tulia Ackson, juzi tukawa spika wa bunge.
Tumheshimu mama yetu, mama yetu
Yeye ni mtu wa Mbeya, Prison anatoka Mbeya, lakini ni mwana Simba mwenzetu. Kwa heshima yake tumempa Prison goli 1.
tumemheshimu.
Ila tuna Mbeya kwanza, mama tusamehe.
Tunachokifanya tusamehe.
Goli 5 Mbeya kwanza zinamuhusu. Lazima wangefungwa tu, kama sio kwa penalty, kama sio kwa faulo, kama sio kwa kona, wangefungwa hata nje ya mstari wa kati.
Katika wakati unaendelea kuangalia mechi nilikuwa nakufuatilia jukwani pale.
Ya. Ndio.
Bwana, sabu ya John Bocco anainuka anaenda kuingia, unaonekana umeshangilia sana. Ni kipi ambacho kilikuwa kinakufanya uwe na imani na Bocco ile?
Mimi kwa kusema ukweli, mimi ni mshabiki namba 1 ambaye na imani ya 100% na John Raphael Bocco, kapteni wetu. Ni mchezaji ambaye ametoka kuwa top scorer wa msimu uliopita. Kwa hiyo mimi nipenda kuambia kwamba John Bocco kutofunga, lakini kama ulifuatilia vizuri, kipindi John Bocco anaingia haijachukua hata sekunde 30 Simba inapata penalty. Kwamba mimi ninachokubali kwamba ni mchango wake wa aina gani anapokuwa uwanjani. Kwamba mimi napenda kuamini kwamba hata asipofunga Bocco lakini ni chachu ya ushindi. Kwa hiyo mimi nipenda kuambia wana Simba wasipende kuangalia anashinda nani. Kikubwa tuje uwanjani kupambania timu yetu, kuhakikisha inapata pointi 3, aidha inapata ushindi. Haijalishi nani anafunga. John Bocco ni wa kwetu, Kagere ni wa kwetu, Mugalu ni wa kwetu. Hata kama ashinde Manula au Kakolanya, kikubwa tupate ushindi tu. Kwa hiyo mimi napenda niambia wana Simba kwamba sisi tuna imani na wachezaji wetu wote, lakini pia niambie wana Simba wasiwe na wasiwasi. Simba hii inakwenda kuwa mabingwa mara 5 mfululizo. Au unaona pale juu wakijinasibu kwamba wao ni mabingwa, sio mara yao ya kwanza.
Wametushikia kijiti tu.
Kila mwaka wakikaa kileleni wao ndo mabingwa, lakini muda ambao ukifika wa Simba kukaa kileleni ni muda ambao muhimu. Si pale kileleni hatuende kucheza cheza pale, hatuende kupoa poa. Sisi tukikaa pale tunapigia simu TFF tuleteni kombe letu. Hatuna mambo mengi.
Mpira mchezo wa wazi, mpira unaonekana uwanjani. Hawa kila mechi wanakuja, lakini sisi mechi zao si hatuendaji. Hawa si wanafiki. Kwa wajua sisi tutafeli, sisi hatufeli. Mpira umeonekana, tunapata pointi 3 tunaondoka hivyo mdogo mdogo. Na kama ujue Simba inakuja na Simba itakuwa bingwa tu. Mimi nakwambia mjomba.
Lakini mnawasha moto katika muda ambao Yanga wako juu.
Pointi 10 sawa, hatukatai, lakini sio nyingi. Mara ngapi mjomba wanaongozaga hawa? Wanaongoza na pointi 10, 11 wanaongoza, baadaye tutakuja tunawashinda na baadaye tunakaa juu. Amini Simba bingwa msimu huu. Mimi nakwambia.
Simba bingwa.
Mimi nakwambia hivi.
Lakini sasa safu ya ushambuliaji Simba shida iko wapi?
Hakuna wachezaji ni wale, kwa kwambia ndugu yangu. Wachezaji ni wale wale. Mistake ndogo ndogo zipo katika mpira. Ushaelewa? Hata ile alokosa Mugalu nini, ni jambo la kawaida katika mpira. Lakini watu ni wale wale. Boli ni vile vile tu. Mistake ndogo ndogo tu.
Kwa kumzungumzia Chama kwa ufupi, umemuonaje kwenye kiwango cha leo? Hajamaliza mchezo, ametolewa katika dakika za mwishoni lakini amepata bao.
Chama kama Chama uwezo wake bado uko juu. Ni sijui Matola aliwaza nini akafikiria nini mpaka kuja kumtoa Chama. Ndio maana kama uliona mashabiki wengi wakawa wanapiga mayowe, lakini uwezo wa Chama ni bado ni mkubwa na zaidi ni mkubwa zaidi. Na toka aje Chama Simba vitu vingi anavifanya Chama vinaonekana uwanjani. Unaona kabisa Chama kifanya hiki mambo pia yanazidi kwenda. Ushaona? Yaani uwezo wa Chama ni mkubwa zaidi. Mimi nakueleza.
Neno moja kwa watani wako ambao unawasogelea mdogo mdogo.
Wakae wajue mnyama anakuja.
Nashukuru sana.